Naam, karibu sasa katika Dira ya Magwiji Michezo. Mimi ni Art I Lemoka, tudodose dodose viwanjani. Moja kwa moja tuanze na mashindano ya gofu ambapo mchezaji Casey Jarvis wa Afrika ya Kusini aliendeleza uongozi wake baada ya kukamilika kwa raundi ya tatu ya mashindano ya gofu ya Magical Kenya Open katika uwanja wa gofu wa Karen Country Club. Mkenya wa pekee kufuzu kwa raundi za mwisho, Njoroge Kibugu alishuka hadi nafasi 20, lakini bado yuko kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mgao wa zawadi ya dola milioni 2.7.
Huku watabiri wa hali ya hewa wakionya kuwa mvua kubwa huenda ikanyesha katika kaunti ya Nairobi na maeneo jirani. Raundi ya tatu na ya nne ya mashindano ya Magical Kenya Open zilipangwa zikamilike saa 8 ya paa 193 na kuendeleza uongozi wake. Angel Ayora. Wakati huo huo, Njoroge Kibugu ambaye ndiye Mkenya pekee aliyesalia katika mashindano hayo aliandikisha alama moja chini ya paa 209, hali iliyomfanya ashuke hadi nafasi ya 67.
No, I have a lot to fight for. Obviously, I wanted a top 10 and get into SA Open next week, but going to have to wait. But yeah, there's a lot to fight for. Still going to go out there and fight, no matter the outcome.